Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. E bwana, licha ya klabu ya Simba kuweza kunyakua ubingwa wa tatu mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, bado kwenye masuala ya usajili hawataki kuzembea, wapate wachezaji ambao hawana viwango. Hivyo wanafanya jitihada ya kupata wachezaji wenye viwango vya hali ya juu ili waweze kuwasaidia kwenye michuano ambayo watashiriki kwa msimu ujao. Tayari Simba ina uhakika wa kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa ili iende kushiriki michuano hiyo ni lazima ipate wachezaji wenye uwezo wa hali ya juu. Hivyo Mo Dewji amezungumzia kwamba mchezaji yoyote ambaye kocha Sven van der Broek atamhitaji, basi mchezaji huyo atatua ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia Mo Dewji aliweza kuzungumza na mashabiki kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambapo aliwauliza mashabiki kwamba wanatamani kitu gani Simba ikifanye kwa msimu ujao. Sasa ukiona tajiri wa timu ameweza kuzungumza hivyo, ujue kwamba kuna baadhi ya mambo mazuri zaidi ambayo wanatarajia kuyafanya wana Msimbazi. Kuna baadhi ya wachezaji ambao tayari Sven van der Broek amewataja kuwahitaji kwa msimu ujao, japo wachezaji hao inasema kama tayari kama hivi wameshamalizana na Simba Sports Club. Sasa taarifa ambayo nimekuletea kwa siku ya leo ni nyota wa zamani wa klabu ya Simba Emmanuel Okwi. Inaelezwa kuwa yupo njiani kurejea ndani ya klabu ya Simba ambayo aliitumikia msimu wa mwaka 2018 2019. Wakati huo Simba Sports Club wakitwaa ubingwa wa mara ya pili mfululizo. Sasa Emanuel Okwi amekuwa na mahusiano mazuri na Meddie Kagere ndani ya Simba pamoja na wachezaji wengine, ikiwa ni pamoja na Clatous Chama ambaye ni kiungo kipenzi cha mashabiki wa klabu ya Simba. Habari kutoka ndani zinaeleza kuwa tayari mchezaji huyo amekubali kurejea ndani ya Simba ili kuendelea kufanya kazi aliyoimaliza msimu wa mwaka 2018 2019 wakati alipoibukia nchini Misri. Raia huyu wa Uganda ambaye anavaa jezi namba 7 hata kwenye timu ya taifa ya Uganda anatumia jezi hiyo kwa sasa, anaitumikia klabu ya Al Ittihad ya nchini Misri. Yupo njiani kurejea ndani ya Simba na kila kitu kipo sawa, ni suala la kusubiri tu mambo yakamilike ili atue tena ndani ya Msimbazi. Ilieleza taarifa hiyo kwa usahihi zaidi. Hivi karibuni mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa alisema kuwa mpango wa kusajili unategemea ripoti ya kocha mkuu Sven van der Broek. Sasa Emanuel Okwi anatajwa kurejea ndani ya klabu ya Simba, naye amezungumza kwamba yupo tayari kurejea nyumbani. Tunaona kwamba Emanuel Okwi amezaliwa tarehe 25 Disemba mwaka 1992, mpaka sasa ana umri wa miaka 27 na nafasi anayocheza ni winga wa kushoto pamoja na nafasi ya mshambuliaji. Klabu ambayo anachezea kwa sasa ni Al Ittihad na jezi ambayo anaivalia ndani ya Al Ittihad ni jezi nambari 27. Tukumbuke kwamba Emanuel Okwi mwaka 2009 mpaka mwaka 2010 alichezea klabu ya Villa ya nchini Uganda, na huko alicheza michezo 40 na kufanikiwa kufunga magoli 13. 2010 mpaka 2013 alichezea klabu ya Simba ambapo alifanikiwa kucheza michezo 38 huku akifanikiwa kufunga magoli 18. Baadaye mwaka 2013 akaibukia Etoile du Sahel ambapo hakuweza kupata nafasi zaidi ya kucheza, akavunja mkataba akarudi ndani ya Villa. Lakini mwaka 2013 2014 akaichezea klabu ya Yanga na kucheza michezo 18 na kufanikiwa kufunga magoli 9.
Huku mwaka 2014 2015 akarejea ndani ya Simba ambapo alifanikiwa kufunga magoli 16 katika michezo 20. Baadaye akaenda nchini Denmark katika klabu ya Sondrejeski ambapo alifanikiwa kucheza michezo minne na hakufanikiwa kufunga goli. Baadaye mwaka 2017 akaibukia ndani ya Villa tena akacheza michezo 13 na kufanikiwa kufunga magoli 10. 2017 Simba ikamrejesha ambapo alifanikiwa kucheza michezo 53 na kufanikiwa kufunga mabao 36, jambo ambalo Al Ittihad ikaamua imuhitaji, na mpaka sasa amefanikiwa kucheza michezo 13 ya Al Ittihad na kufanikiwa kufunga magoli mawili. Sasa kutokana na nafasi ambayo anaipata huko Al Ittihad bado ipo, uwezo wake ni ule ule. Hata tumemwona kwenye mechi za Uganda, timu hiyo ya taifa anazidi kuonyesha uwezo wa hali ya juu. Hivyo klabu ya Simba inamrejesha tena kwa wakati mwingine Emanuel Okwi. Je, unaona Emanuel Okwi atakuwa na moto ule ule? Tusubiri tuone itakuwaje Emanuel Okwi kurejea tena ndani ya Msimbazi. Jina langu naitwa Chicharito Jeyara na hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe moja ya wanafamilia na uendelee kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Asante kwa time yako, tukutane tena kwa wakati mwingine.